Kwa hiyo leo basi tutaweza kujifundisha ngaa mawili matatu ili kwamba tuone je, ni lipi au ni yepi ambayo watumishi wa Mungu hawa basi hufanya au hutekeleza wanapokuwa pale pale kanisani. Mkono wangu wa kulia, bila shaka naye mtumishi wa Mungu atatujuza anaitwa nani, majina yake kamili, na vile vile labda na hudumu katika kanisa lipi, yepi ya ziada anayofanya. Kwa hivyo mchungaji, labda tukianza na mkono wako. Naam.
Kwa majina, asante sana kaka Fred, katika muungano huu ambao tumeungana mahali hapa. Kwa majina naitwa Nick Naftal na pia jina la kikazi mambo na stima wananiita Rogers, lakini jina ninalojivunia nilopewa na mamangu aliyenizaa, Naftal, ninalipenda sana. Ninalichunga kanisa la Gospel Explosion likiwa hapa Kiminini, nikiwa chini ya Reverend Simon Wafula ambaye ni mkubwa wangu katika hilo kanisa, na pia ninafurahi kuwa mahali pale.
Labda kanisa lenyewe lipo upande gani?
Asante.
Labda mtazamaji angependa kufika na kuhudumu na nyinyi.
Kanisa hili liko wakati unatoka mji wa Bungoma, liko mkono wa kushoto pale katika mkahawa unaitwa Hwesa Resort. Opposite kanisa hilo ukitazama vizuri utaona kuna maandishi yameandikwa Gospel Explosion, na yale maduka yako mbele utaona sendezi ya mwisho imeandikwa Naftal. Hapo ndipo hilo kanisa linapatikana pale katika shule ya St. Anne.
Naam.
Asante.
Vile vile tunaye mtumishi mwingine ataweza kutujuza majina yake kamili, anahudumia watumishi wepi, ama anawachunga kondoo wepi wa Mungu wapi na anapatikana vipi?
Basi asante mchungaji, asante kaka Fred kwa ajili ya nafasi hii. Kwanza kwa majina yangu naitwa mchungaji Joseph Mkenya Kibebe.
Mkenya mwenyewe.
Mimi ndio Mkenya mwenyewe halisi ambaye mnamsikia. Sasa mimi mwenyewe nachunga kanisa pale Matunda Roadblock, ukiingia njia ya Nabunga Nyasi, hapo ndipo ninachunga kondoo za Mungu mahali pale. Mungu amenipa majaliwa yake mahali pale.
Labda kuwakumbusha kanisa laitwaje?
Kanisa linaitwa Living Way Church. Ukifika tu pale Roadblock unauliza Living Way Church, nikiwa chini ya mchungaji Bishop Wycliffe Wafula Anse.
Naam. Bila shaka. Naam, kwa hivyo mtazamaji, ni hayo tutaweza kupiga gumzo ili kuweza kujifunza na kufundishana tu baadhi ya misamiati, baadhi ya maneno yanayopatikana pale pale kanisani. Kama basi hujabofya alama ya subscribe, fanya hivyo kwa ajili ya kukuza na kustawisha lugha. Kama kawaida, mtazamaji, nimesema kwamba leo hii tutakuwa tukizungumzia tu ukuaji wa lugha ya Kiswahili, namna Kiswahili kinavyokuwa, namna Kiswahili kinavyokuzwa, kustawisha na kadhalika. Kidogo utatusamehe maana mandhari tunayoyatumia sasa hivi kidogo kwamba kwa wenzetu au jirani kuna ujenzi, ndio maana basi tunaona misumari, nyundo na mabati basi yanaitisha msaada kwamba ndio maana unahisi kilio upande wa pili. Naam, Pastor Roger, tumekuwa ama katika mandhari ya pale pale kanisani, kuna baadhi ya vitu ambavyo au baadhi ya maneno ambayo sana sana katika mandhari hayo au mazingira hayo huwa mnayatumia sana. Labda tu nikiuliza swali, tunapozungumza kuhusu msamaha wa dhambi, labda kwa yule asiyeelewa kama mimi na watazamaji wangu hapa, je, dhambi ni nini katika ule mustakabali wa kidini tunapozungumzia dhambi?
Dhambi katika lugha ninaielewa na lugha ambayo pia nimetoka shuleni, inaitwa afu.
Naam.
Na afu inamaanisha ni ile wakati dhambi ni mtu ambaye hajatimiza mausia ya Mwenyezi Mungu au ameenda kinyume na mkataba wa neno la Mungu, hajatimiza kulingana na neno la Mungu, hajaenda katika njia ya Mwenyezi Mungu. Hiyo ndiyo dhambi.
Kwa hivyo kwa ufupi, dhambi ni Labda mmoja wa binadamu au wa mtu akienda kinyume na matakwa ama na kanuni za Mwenyezi Mungu, sio?
Na mata. Yes, yeah.
Kwa hivyo atakuwa ametenda dhambi.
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 Na ule msamaha wa dhambi katika lugha ya Kiswahili basi nimeona akazungumzia kuhusu afu. Bila shaka huitwa afu.
Yes.
Kwa hiyo afu ni msamaha wa dhambi, sio?
Hiyo dhambi, yes.
Katika yale mazingira ya kidini.
Naam.
Na nikija upande wa pili, mchungaji Mkenya maarufu Mkenya halisi mwenyewe kama anavyojiita.
Yeah.
Mkenya.
Tunapozungumzia sifa za Mungu kwamba Mungu ana sifa tofauti tofauti kulingana na vitendo anavyovifanya, sio?
Yeah.
Kwa mfano kuna hii sifa mtazamaji inaitwa Gafuri. Gafuri ni sifa anayopewa Mwenyezi Mungu kutokana na kusamehe dhambi. Kwa hivyo tunapozungumzia kusamehe dhambi, je, tuna maana gani? Mbona mtu asamehe dhambi? Na ili mtu aweze kusamehea dhambi anastahili kufanya nini? Kwa sababu mchungaji Nick Roger akatueleza kwamba dhambi ni namna ya kwenda kinyume na matarajio au na kanuni za Mwenyezi Mungu, sio?
Yeah.
Kwa hivyo endapo umegundua kwamba umeenda kinyume na ukajisawazisha, Mwenyezi Mungu akakusamehe, ama unaweza kufanya nini ndio Mungu akupe gafuri ama ndio turejelee gafuri, kumaanisha kwamba ule msamaha ama sifa za Mwenyezi Mungu kuonyesha msamaha wake. Je, kusamehewa dhambi kuna maana gani?
Asante sana kaka Fred.
Mhm.
Basi kafuri ni sifa za kusamehewa dhambi, na hii dhambi ni kutenda matendo yaliyo mazuri, ni kuachana na dhambi, kuachana na mambo matendo ambayo hayampendezi Mungu.
Mhm.
Hapo ndipo unaona ya kwamba inaongelea juu ya kumtukuza Mungu.
Mhm.
Inatupasa wewe kama Mkristu kujitenga na vitu ambazo hazimpendezi Mungu.
Bila shaka.
Yeah.
Na vile vile hiyo sasa ndio sifa ya Mungu kuonyesha kwamba ndiye anayesamehe dhambi.
Dhambi.
Basi katika lugha ya Kiswahili tunasema kwamba Mungu ni Mungu wa ghafuri ama gafuri, sio?
Naam.
Na tukija kwako mchungaji Nick Roger, tunazungumzia kwamba Mungu vile vile ana sifa za uumbaji na jina maarufu la kuonyesha au la kumwashiria Mwenyezi Mungu kuwa kwamba ndo Mungu mwenye sifa za uumbaji. Katika lugha ya Kiswahili basi tunaita mkawini. Na mkawini ni sifa ama ni neno linaloashiria Mungu kwamba yeye ndo Mungu mwenye kuumba na kuumba. Kwa hivyo nyinyi ama katika mazingira ya kidini tunaamini kwamba Mungu ndiye aliyeumba haya yote yaliyomo chini ya jua, sio? Kulingana na vitabu maandiko katika vitabu vya kale au vitabu vitakatifu, sio?
Yeah. Maandiko. Yeah.
Na je, tunaposema kwamba kwa nini mtu akifa, kwa mfano, kwa nini mtu akifa watu wanalia? Niseme hivyo kwa sababu nimeketi na nyinyi na nyinyi ndo watumishi wa Mungu, mnaweza kunielekeza vizuri. Je, kwa sababu Mungu ndiye aliyeumba binadamu na akaumba chote kilichomo duniani, sio? Hivi kwa nini wanasema kwamba au mtu akifa watu wanalia? Kwa nini?
Naam, asante sana kaka Fred. Mtu akifa katika maandiko yanasema mtu akifa hajakufa, amelala.
Mhm.
Ametolewa tu katika mwili wa ulimwengu huu na amepewa tena mwili mwingine ambao tunajua sasa mwili ambao Mungu alikusudia tukaweze kuingia mahali pale. Tumeenda kuishi maisha mengine tukingoja siku ambayo Mungu atakuja kuhukumu ulimwengu.
Mhm.
Mtu akifa watu hulia kwa sababu wamepoteza uungu wake wa kawaida na maumbile yake ya kawaida na sura yake ya kawaida na hata mavazi yake ya kawaida.
Mhm.
So hayo hufanya mtu waanze kulia kwa sababu ya kupoteza hayo maumbile waliozoea kumuona nayo.
Mhm. Kwa hivyo nashukuru namna ulivyoleta jibu hilo kwamba mtu anapoaga ama anapokufa kama unavyosema. Kwa hivyo katika mazingira yenu yule hajafa, amelala. Kwa maana kwamba amesubiri tena ujio wa Yesu Kristo kwa mara ya pili ndio atafufuka ama ataamka, sio?
Amelala. Yeah. Atafufuka, ataamka tena.
Ewa, naam. Mchungaji Mkenya, kuna pale pale kanisani mnapokuwa kanisani kuna sehemu maalum uliyotengeneza kwa ajili ya mahubiri ama nafikiri jina rahisi ni sehemu anaposimama mchungaji wakati wa mahubiri. Kwa mfano mkawaita madhabahu.
wengine wanasema pulpit, wengine sijui wanasema nini.
Maeneo yaliyoinuliwa kuliko haya mengine ya waumini yanaitwa madhabahu.
Bila shaka yale ya kawaida ya waumini. Ehe. Yanaitwa madhabahu.
Madhabahu.
Sasa nafikiri
Yeah.
naam, vizuri, yanaitwa madhabahu kwa mujibu wa lugha yenu, sio?
Lugha yetu ya.
Ni si mbali sana na lugha ya Kiswahili kwa sababu kwenye Kiswahili tunaita mimbari, tunaita mimbari. Kwa hivyo mimbari ndio yale yale madhabahu.
Mimbari.
Nikirejelea pale pa madhabahu, kwa sababu nimefuatilia baadhi ya dini ama baadhi ya wachungaji wanakataza ama hawataki waumini wao wakanyage pale. Kwa nini?
Hapo ndipo huwa tunaangalia kwenye yale madhabahu, ni kwa sababu hapo mtu ambao umeingia inapaswa wewe ambao umesimama. Wende ikawa ukaenda mahali pale na mwishowe unakuja unaona huyu mtu anaanza kuteseka, ni kwa sababu madhabahu hupiga watu. Maana kama matendo yako ni maofu, ukiingia mahali pale madhabahu inaweza kukuangamiza. Ndipo inapaswa ya kwamba unapoingia kwenye madhabahu lazima uwe mtu ambaye unajua kitu ambacho unafanya.
Bila shaka. Kwa hivyo madhabahu, naam, labda ukiongezea.
Na pia kaka Fred, ningependa kuongezea mahali pale.
Naam.
Madhabahu yanaweza patikana mahali popote, na tunapoingia kanisani, madhabahu hutusaidia watu wawe na mtazamo mmoja wa kutazama mahali pale, kwa sababu kama kanisani tunaweza wacha ikuwe tu mahali pamoja pa watu kukalia pasipoinuliwa mahali, watu hawatakuwa na mtazamo wa kutazama mahali pamoja.
Mhm. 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 Mm. Mm.
So tumeunda mahali pale tuinue, ili mtazamo wa watu uwe mahali pamoja.
Mm. Mm.
Walipokuja kuabudu, wakaabudu katika hayo madhabahu, na hata sadaka zao wakaweke kwa hayo madhabahu.
Mm. Mm. Mhm. Naam, vizuri. Kwa hivyo ulikuwa umezungumzia kuhusu kifo au mtu kulala.
Kulala.
Inaaminika ama sijui kama nyinyi mnaamini katika mazingira yenu ya kidini kwamba mtu anapoaga ama anapolala kunaye malaika anayetumwa kuchukua roho zao. Lakini kabla ya hapo, kuna malaika wangapi kwenye vitabu vitakatifu Biblia?
Kuna malaika wengi.
Mhm.
Kuna malaika Gabrieli, kuna malaika anaitwa Angel Michael.
Naam. Mhm.
Kuna malaika mwingine ambaye, kuna malaika, wacha nitaje haya majina. Kuna malaika yule anayeshughulika tu na kusaidia mtu wakati ako katika hali ya hatari, na kuna malaika ambaye hutumwa kuchukua roho za watu, na kuna malaika ambaye tunaitisha wakati tumelemewa akaweze kutusaidia kupigana vita.
Mhm. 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 Mhm.
Tunaona mtu kama Danieli. Danieli alipokuwa anaomba, kuna malaika walikuwa wakuzimu, walikuwa wameshika anga ya Danieli, lakini kuna malaika aliyetumwa akakuja akapigana na hiyo anga ili Danieli maombi yake yakaweze kumfikia Mungu.
Mhm. Mhm.
So wakati tunasoma maandiko, kuna malaika tofauti tofauti katika maandiko.
Mhm. Mhm.
Hasa tunaposoma kitabu cha Danieli, tunaona vile Danieli alikuwa anang'ang'ana na malaika akashuka kumsaidia.
Mhm. Mhm. Na labda mimi nitawapa kidogo baadhi ya mazingira yetu ya Uswahilini kule. Wanasema kwamba sisi kwenye Kiswahili kwa mfano tuna huyu malaika anayeitwa Israeli. Sijui kama nyinyi mnamjua yule upande ule wa pili.
Na tunamjua
Mnamtambua sio?
Yeah.
Inaaminika kwamba Israeli ni malaika anayetumwa kuchukua roho za watu, sio?
yeah.
Kisha tukawa na yule malaika anayepeleka habari kwa mtu au ujumbe fulani kwa mtu.
Habari. Yeah.
Sasa yule ndiye tunayemwita Jibril, sio?
Gabrieli.
Jibril ama Gabriel. Sasa nyinyi mnamuita Gabriel,
Yeah, Gabrieli.
Yeah.
sio?
Yeah.
Sasa ndio vile Gabriel au Jibrili, sawa. Kisha pia kuna huyu anaitwa Nankiri. Nankiri ni malaika anayemhoji mfu kuhusu mabaya aliyetenda duniani. Kisha Munkari, unajua kuna Nankiri na Munkari. Nankiri yeye huwahoji walio na waliotenda mabaya.
Mabaya.
Kisha samahani, mema. Waliotenda mema basi ndo Nankiri. Kisha waliotenda maovu au mabaya ni Munkari. Kwa hivyo katika Kiswahili kuna Munkari, kuna Nankiri, kuna Israeli, Jibril au Gabrieli kama mlivyosema, sio?
Yeah.
Labda tukiachia mbali na sehemu ya sehemu ya malaika na kadhalika. Pale pale kanisani, mtu ana uwezo wa kuacha maovu na kumshughulikia ama na kuamua kuchukua mwondoko wa Mungu. Kwa mfano mnasema kwamba fulani ameokoka siku hizi anaenda kanisani, sio?
Yeah.
Fulani ameokoka anaenda kanisani.
Kanisa.
Kipi kitakachoonyesha kwamba mtu fulani kweli ameokoka na amechukua mbinu za Mwenyezi Mungu? Nikianza nawe Pastor Mkenya.
Asante. Mtu anapoacha mambo yake maovu uonyeshe ni kwa sababu ya tabia yake.
Mhm. Mhm.
Kwa sababu kitu cha kwanza, huyu mtu alipoingia ndani ya kanisa, katika mienendo yake haikuwa ni ya kupendeza.
Mhm. Mhm.
Lakini alipokuja mahali pale tukamwelekeza na akapata mwalimu ambaye tunamwelekeza kwenye neno la Mungu na akajua njia ya kumtambua Yesu Kristo. Ndipo mahali pale akajua ya kwamba hapa ndipo kuna njia, na hapo akawachana na dhambi. Kwa mfano, huyu mtu ende ikawa alikuwa anatumia kinywaji kama pombe, na hapo alipokuja na akafunja yale madhabahu, na madhabahu unapofunja na unaamua kumtumikia Mungu.
Mhm. Mungu, sio?
For example, mtu kama Gideoni. Gideoni aliharibu madhabahu, na alipoharibu madhabahu, yeye alipanda madhabahu ya Mungu. Na ni kwa sababu ya huyu mtu alipoingia kwenye kanisa akaamua kufunja yale madhabahu ya zamani ili ya kwamba apande madhabahu ya Mungu yakaingia ndani mwake. Alikuwa anatengenezea uzao wake.
Bila shaka. Kwa hivyo yule mtu basi katika Kiswahili tunamuita sufi. Kwa hivyo sufi ni mtu ambaye aliyeacha, ama kwa lugha rahisi mtu aliyeokoka kama wengi wanavyoelewa.
Yeah. Yeah.
Mchungaji Nick Naftal, kuna haya mavazi mnayoyavaa, japo sasa mavazi yenyewe huwa tofauti kutegemea na imani au itikadi za dini fulani. Kwa mfano, sijui kama kwenye dhehebu lako huwa mna mavazi spesheli ambayo wachungaji huvaa wakati wa neno. Kwa mfano tunapozungumzia hayo ni kwamba kuna ili vazi katika lugha ya Kiswahili tunaliita kasula. Kwa hivyo kasula. Kwa hiyo kasula ni vazi maalum la kuendeshea ibada kanisani. Labda tu mimi pale pale nikiuliza swali, je, hilo vazi lina ishara gani? Na nyinyi mnatumia ama wewe binafsi unalitumia?
Asante sana kaka.
Mhm.
Kwangu binafsi kulingana na maandiko, wakati tunasoma maandiko, hawa wakuu kuna vazi walilokuwa wanalitumia kwa sherehe fulani, na hiyo sherehe ilikuwa inaandamana na hilo vazi.
Mhm.
Lakini kanisani, ukisoma maandiko yanasema kanisani unaweza vaa nguo ile ya heshima isiyostiri mwili na isiyoonyesha maumbile ya mtu, lakini nguo isiyokubana, nguo ambayo ya heshima inavutia watu hata kukutazama. Lakini hatuna yale masharti ama hatuna ile mikakati ya kusema lazima tuvae hivi, lazima tuvae hivi. Mradi umevaa nguo isiyokupana, nguo inayostahili, watu wanapokutazama pia wanaona huyu mtu nguo haijampana, kwa sababu ukivaa nguo inayokupana kaka Fred, watu licha utakuwa unahudumia watu, lakini unajua macho yetu kuna mahali ambapo hukasia tu yanakutazama.
Bila shaka.
So wakati unaangalia yule mchungaji anapoachilia maandiko, utakuta kuna mtu hasikizi maandiko, anaangalia sehemu iliyobanwa, na hayo ndo wakaweka lazima kukuwe na nguo spesheli ya sisi kuvaa, lakini si lazima iwe kanzu wala nguo yoyote, lakini nguo ya heshima isiyostiri mwili.
Aha. Mhm. Mhm. Sehemu. Bila shaka. Spesheli naam. Bila shaka. Na tukiachia pale kwenye kasula, kwa sababu hilo vazi maalum basi linaitwa kasula. Kwa hiyo inategemea na dhehebu husika, kwa sababu wengine ni kanzu, wengine wana mavazi yao maalum. Kwa hivyo kuna baadhi ya nikija kwako Pastor Mkenya, kuna hiki kitambaa ambacho nyie wahubiri mnakivaa, kinavaliwa shingoni kisha kikateremka mpaka wapi? Mpaka huko chini kwa magotini. Katika lugha ya Kiswahili tunaita stala. Tunakiita hicho kitambaa tunakiita stala. Kitambaa hicho je, pia kina umuhimu wowote ama kina ishara gani sasa wakati wao wanakivalia, ama ni sehemu tu ya mavazi kutegemea na dini?
Sasa hicho kitambaa Ndicho kuna watu huwa wanavaa kama wachungaji, lakini huwa ni kama mtu mwenyewe amejitoa, anasema ya kwamba ninataka niwe hivi, lakini wakati ambapo anavaa yale mavazi hayo ni yake tu, lakini sisi tunajua ya kwamba Mungu yeye anaangalia moyo, na anapoangalia moyo inakupasa wewe kama mtumishi wa Mungu lazima hapo ukaangalie jinsi mavazi ulivyo, jinsi mchungaji Rogers ameongea mahali hapa, lazima mavazi yako yawe ni mavazi ambayo yanampendeza, ili ya kwamba hicho kitambaa unapovaa hicho inaweza kuwa kwa mfano ndugu zetu wa Katoliki, hao ndio wanao mara nyingi wanatumia hizi
Mara nyingi wanaotumia, sio? Bila shaka.
Na pia la kuchangia kaka Fred, kitambaa hicho huashiria tuko na vitengo tofauti tofauti katika huduma.
Naam.
Tuko na wachungaji, tuko na mitume na tuko na wainjilisti na pia tuko na manabii. Na hicho kitambaa ambacho huvaa shingoni hasa hutumika kwa cheo ya kuwa mtume. Mtume anapovaa hicho kitambaa atajulikana yeye ni mtume, na cheo alichonacho anafanya katika huduma ya kimtume. Na pia kuna vitambaa tofauti tofauti kulingana na vile imetengenezwa. Kuna wengine ni wasaidizi kanisani pia wanavaa hizo vitambaa, na vinasaidia mtu mgeni anapokuja kanisani kujua huyu ni nani, ama ninapotaka msaada ama kwenda msalani ni nani nitaenda akanielekeze kule. Pia hao huvaa hizo vitambaa, na hizo vitambaa vinaashiria huyu ni nani na huyu ni nani.
Maarufu ushers.
Yes, ushers. Katika umaarufu ni usher katika lugha tunayotumia kanisani.
Naam, bila shaka.
Asante.
Naam, vile vile tukiachia pale kwa sababu najua tumezungumzia kuhusu kasula, kwamba vazi pamoja na hicho kitambaa chake maarufu stala.
Naam.
Kasula vile vile huitwa wibara. Wibara au aidha wibara au kasula, sio? Tukirudi nyuma kidogo tumekuwa tukizungumzia kuhusu wafu na nikirudi kwako mchungaji, mnapokuwa kwenye mazishi au maziko, kwa sababu mazishi na maziko ni vitu viwili tofauti.
Ni kweli.
Maziko ile siku ya kuzika sasa. Mnapomzika yule aliyetuondokea, sio?
Yeah.
Kuna vitabu vitakatifu au kuna kisomo fulani huwa kinasomwa pale baada ya kumzika yule mwenda zake,
Alienda zake.
maarufu tahalili. Kwa hivyo tahalili kwenye lugha yetu ya Kiswahili ni kisomo anachosomewa yule mfu. Je, hicho kisomo kina umuhimu gani, mchungaji?
Hicho kisomo wakati tunakisoma tunapatia wale walioachwa wakajue sasa huo ni msoga. Na kwa sababu umekuwa msoga, tunapoweka mchangani utaoza. Na wakati utaoza utaishia kwenye mchanga huo. Wakati tunasoma hicho kitabu tunaelekeza wale ambao wamebakia kuwa sasa huo ni msoga. Kwa sababu kuna maandiko kama Ayubu 14, wakati tunasoma maandiko tunasema mchanga kwa mchanga, na ilitoka kwa mchanga inarudi kwa mchanga. Tunatoa ile akili ama hiyo dhamira kwa hao walioachwa ya kuwa sasa huyu umwili hautaonekana tena katika ulimwengu huu. Hapo ndipo tunasoma maandiko tukisema mchanga kwa mchanga.
Kwa mchanga, naam.
Hayo ndiyo maandiko hutusaidia kutoa fikra za watu kwa huyu mtu, maana yameisha, hataonekana tena.
Bila shaka. Mchungaji, tukija kuna mnapokuwa katika kule kanisani, siku hizi ni kama asilimia, naweza kusema asilimia 80 ama 90 ya kanisa zina nyumba ya mchungaji.
Yeah.
Nikirudi kwako kwa mfano, kuna kwa hivyo yale makao ya mchungaji pale kanisani katika lugha ya Kiswahili inaitwa misheni.
Mission yeah.
Misheni, sio? Kwa hivyo kuna umuhimu gani mchungaji kukaa karibu na nini na kanisa ama kuishi kwenye nyumba hiyo hiyo ya kanisa? Je, kuna umuhimu gani?
Hiyo nyumba umuhimu wake ni kutambua ya kwamba kuna uwezekano kuna mshirika anaweza kuwa ana shida na anahitaji kwa ajili ya kufikia yule mchungaji, na unaona ya kwamba anapokuwa mbali kumfikia ina karimu muda mwingi.
Lakini mchungaji anapokuwa mahali pale kwa mission, inakuwa karibu, mshirika anapokuja anampata.
Inakuwa karibu kufikiwa, sio?
Ama wenda ikawa kuna mtu anapita barabarani na huyu mtu ana shida, anapoangalia hili ni hekalu la Mungu na anajua ya kwamba napoenda mahali pale nitapata msaada.
Bila shaka.
Anapoingia mahali pale atapata mchungaji yuko mahali pale, ama atapata mtumishi wa Mungu yuko mahali pale, na atapata kuelekezwa. Yeah.
Naam, kwa hivyo mchungaji, nikirudi kwako, vizuri, kuna hivi vitabu vya sala au vitabu, na naweza kusema kwamba vitabu vya maandiko au vitabu vya sala, na mara nyingi inategemea kanisa husika. Kwa mfano mimi kanisa langu, vitabu vyetu vya sala huwa tofauti na baadhi ya kanisa. Kwa mfano unapoangalia kanisa la Katoliki, na wao wana kitabu chao cha sala maalum, sio?
Cha sala. Yeah.
Nyinyi pia mna vitabu vyenu maalum vya sala.
Vya sala.
Kwa hivyo hivi vitabu vya sala basi katika lugha ya Kiswahili tunaviita misale. Misale. Kwa hivyo misale huwa tofauti tofauti ukioanisha na haya madhehebu.
Misale.
Je, kuna kwa mfano nyinyi ni wachungaji, hicho chao cha Katoliki, hiki chetu cha Jeshi la Wokovu maarufu Salvation Army, hilo hicho chako. Je, hivi vitabu huoni kwamba huu utofauti unaleta pia utofauti wa madhehebu au yote ni sawa?
Naam, kwangu vitabu hivi vyote ni sawa, kwa sababu wakati unasoma maandiko yanasema mwili ni mmoja, lakini viungo ni tofauti, kwa sababu mkono haufanani na mguu, mapua hayafanani na mdomo.
Tofauti, naam.
Na kuna baadhi ya watu wengine walikaa chini wakaona ni mbinu gani tutatumia watu hawa kufanya uombezi, na wakaona tutengeneze vitabu zitakazoelekeza watu hawa, hasa mimi na katika maisha ya Upentekote tunapenda kutumia kitabu cha Mathayo 6 inayosema Baba yangu aliye mbinguni. Yaani tunaita Baba aliye mbinguni utukufu wake ukasongelee karibu tuliko. So tuliona hiyo ama waliona ya kuwa hiyo itatuwezesha sisi ikuwe rahisi kuomba katika hiyo njia. Na hao wakaona hiyo njia ilikuwa labda ni tofauti, na wakaweka pia hiyo njia tunaweza ibadilisha tutumie njia fulani kufikiana katika hayo maombi. Lakini wakati tunakuja tukiweka pamoja, tukianza kujadiliana, tunakuta ombi tunaloomba tunaomba kwa mtu mmoja. Lugha tu ndo tofauti ya kuomba. Unajua kuna mtu ambaye amewekwa tu kuomba kwake, anaweza kuja kwambie ni azime hii rununu, na mwingine akuja kwambie nipatie, bila kutumia mtiririko ama nigawe.
Ama nigawe.
Lakini yote inaashiria mtu huyu lengo ilikuwa ni nini. Asante.
Naam, vizuri, nimeshukuru namna ulivyotuelezea kwa sababu wengine wetu labda wakadhani kwamba huu utofauti unaashiria kwamba labda kila dini lina Mungu wake, lakini mfano mzuri ulioutumia ni kwamba mwili huu ni mwili mmoja, lakini una viungo tofauti, sio?
Yeah. Viungo ni tofauti, kinafanya kazi yake.
Na kila kiungo basi kinafanya kazi, aha, kazi yake, sio?
Yeah.
Naam, tumekuwa kwenye mwezi wa Disemba, mwezi wa 12, naam. Na mwezi huu mara nyingi huwa na pilikapilika nyingi sana za kumkumbuka uzao au kuzaliwa kwa Yesu Kristo, sio?
Kwa Yesu Kristo.
Maarufu mwezi wa Disemba, katika lugha ya Kiswahili kumbe tunauhitaji mchungaji, mwezi wa Noeli, sio?
Noeli sisi tunaita Krismasi,
Nakumbuka ukinikumbusha awali bila shaka. Krismasi au mwezi wa kwa Yesu.
mbwembwe mbwembwe za kuzaliwa kwa Yesu Kristo.
Naam. Labda mchungaji, nikirudi kwako, je, kipi kipya ama tunajifunza nini au mbona basi tujikumbushe uzao wa Yesu Kristo? Kwa nini? Una manufaa gani au faida gani kwetu sisi binadamu tulio hai?
Hapo sisi huwa tunakuja kwa ajili ya kukusanyika ili ya kwamba tusonge mbele za Bwana. Ni kwa sababu hiyo siku sisi ambao tunajua ya kwamba tunakuja kuongea na Mungu wetu ili ya kwamba tumwambie kuna jambo ambalo tunahitaji, kwa sababu kwenda kukamilisha mwaka. Ni kwa sababu haijakuwa kwa uwezo wetu, bali Mungu aliyekulinda kutoka Mwaka ulipoanza hadi kufika mwezi wa 12, hapo ndipo unakuja kumshukuru Mungu.
Mm.
Maana mahali pale unaweza kuwa na kitu kama una bahasha yako ya shukrani kuambia Mungu asante, ama katika kumshukuru tu Mungu hata kwa jambo usema asante kwa sababu ya kunilinda na kuongoza.
Mm. Mm.
Ni kwa sababu unapoangalia kuna mambo mengi yametendeka katika ulimwengu, lakini wewe ambaye Mungu amekufikisha katika huo mwezi unamwambia Baba asante.
Mm. Mhm.
Ndipo ya kwamba tunakuja kwa ajili ya hiyo siku ili ya kwamba kumshukuru Mungu.
Bila shaka. Amina.
Yeah.
Mhm.
Na pia la kuchangia kaka Fred ni kuwa mwezi wa Krismasi, unaposoma maandiko yanasema tutashinda kupitia kwa imani.
Na mhm. Naam. Mhm. Mhm.
Bila imani hatutafanya kitu kifanyike.
Mm.
Na katika maisha ya wanadamu kuna kusushika na kuna kuongezeka, kuna kupungukiwa.
Mhm. Mhm. Mm. Mm.
Na katika maisha ya ulimwengu huu kuna kupungukiwa na kuongezeka.
Mm.
Na siku ya Disemba ambayo ni Krismasi ambayo sisi tunajua, wakati tunasikia hiyo siku ambayo Yesu Kristo amezaliwa, inatusaidia tuliosushika na kurudi nyuma ama mioyo zetu kubondeka.
Mm. Mm. Mm.
Wakati tunasikia Yesu Kristo alizaliwa, na mchungaji anakuja na ujumbe na kusema Yesu alipozaliwa pia vitu vipya vimezaliwa, tunapata nguvu ya kwanza mwaka tena itusukume mpaka tena Krismasi nyingine.
Mm. Amina.
Na pia ni imani ambayo tuko nayo.
Mhm. Naam, tukisalia hapo hapo pa imani, unapo sisi tuseme kwamba sisi ni binadamu na binadamu tumeumbiwa kwa kukosa na kukosea, sio?
Na kukosea
Kwa mfano katika lugha ya Kiswahili tunaita thawabu. Thawabu ni yale mema anayolipwa binadamu, analipwa na nani? Na Mungu kwa kufanya maneno mema, sio?
na Mungu kwa kufanya mema.
Labda je, ili uweze kupewa thawabu na Mungu au mbawazi na Mungu kwa kufanya mema, haya mema ni kama yepi hasa kulingana na itikadi za kidini? Mhm.
Mema ni kushika mausia ya Mungu.
Mhm.
Tunaposoma maandiko yanasema mupende jirani yako kama nafsi yako vile wewe unavyojipenda.
Mm.
Ni kweli.
Yaani wakati nasema kupenda jirani yako ni kufanya mambo yasiyoleta chuki kati yako na jirani yako, wala yasiyoleta uungu fulani ama picha fulani ama mtazamo fulani ambao hauwezi ukampendeza jirani yako.
Mm. Mhm. Mhm. Mhm.
Hiyo ndiyo kushika mausia ya Mwenyezi Mungu. Na ninashukuru mwimbaji mmoja akasema, ambaye najivunia anatoka kwa nchi jirani, anaitwa Boni Mwaitege, akaimba akasema, tazama matendo hayo, matendo ndiyo yataweza jirani pia yakampendeze.
Mm.
Na hauwezi ukakosa kumpendeza jirani na umpendeze Mungu.
Mhm.
Kama haumpendezi mwanadamu, utampendezaje Mungu?
Mhm.
Hayo ndiyo matendo mazuri. Lazima upendeze jirani, upende jirani, na kupitia kwa hayo matendo watajua hata huyu mtu anampendeza Mungu.
Mhm. Bila shaka.
Asante.
Naam, labda tukitamatisha mtazamaji, tumekuwa tukizungumzia tu tukijifunza baadhi ya misamiati na leo basi somo letu lipo kwenye mandhari ya dini. Nikirudi kwenu, swali hili litakuwa nyote wawili. Mchungaji, mnapokuwa kanisani, najua wengine wetu ama baadhi ya dini au madhehebu au maabadi huwa yanatumia lugha ya Kiingereza, wengine wanatumia lugha ya Kiswahili, wengine wanatumia lugha ya ile ya kinyumbani.
Nyumbani.
Sasa kutegemea lugha ya mama hiyo ya kwanza, sio kutegemea ile mandhari, kama ni Wabukusu wanatumia Wabukusu, kama ni Watochoni, kama ni Waturkana, kama ni Wanandi, Wakikuyu na kadhalika.
Lugha ya mama.
Kwa hivyo nikisalia pale pa Kiswahili, je, huwa mnapata changamoto zipi hasa mnapohubiri kutumia lugha ya Kiswahili pale pale kanisani?
Yeah.
Je, kuna changamoto zote mnazozipata haswa baada, unajua wewe mhubiri unaweza ukawa mzuri wa Kiswahili wa kuhubiri kabisa, lakini je, kuna changamoto ambazo unazipata wewe kwa wale waumini wako?
Ya, changamoto hapo mahali ziko.
Mhm.
Ndipo unaona ya kwamba tunapotumia katika lugha ya Kiingereza ama tutumie ya Kiswahili, haswa kama upande wa mashambani, unaweza pata mama yuko mahali pale, yeye asikii Kiswahili.
Mm. Mhm. Mhm.
Sasa inapaswa tuwe na msaidizi ambaye mimi kama mchungaji nitaongea kwa Kiswahili, naye amsaidie Kwa kilugha.
Mhm.
Haswa kama huku kwetu Trans Nzoia tuko makabila mengi. Kuna labda sehemu za Kiminini, labda kwa kanisa langu kuna mama Mkikuyu ama Mluya, yeye asikii na niko na mtu mahali pale atanisaidia ili ya kwamba akapate kuelewa kitu ambacho ninachoenda kuongea. Na hicho kinafanya kila mtu anajua mambo ambayo tunanena mahali pale na anaweza kutambua Mungu ndani zaidi.
Bila shaka.
Asante.
Mchungaji, hapa pa mkalimani, kwa sababu wewe unaweza ukawa unazungumza, tukijaribu tu kujibu swali lake japo kwa swali pia. Unapo kwa mfano unatumia lugha ya Kiswahili, kisha mchungaji amesema kwamba kuna uwezekano wale akina bibi kwa maana ya nyanya zetu wasielewe Kiswahili, sio?
Nyanya. Yeah.
Na wao huwa yupo nimuite mkalimani tu, kwa sababu yeye anakalimania nini hiyo lugha ya Kiswahili hadi kwenye lugha ya mama itakayoeleweka.
Yeah.
Je, lazima yule mkalimani pia awe mchungaji ama lazima ama anaweza akawa tu muumini yeyote?
Mkalimani ili akafanyike mkalimani ni yule mtu anayetembea kwa utakatifu. Si mtu tu yeyote anaweza kuwa mkalimani. Kwa sababu mtu anapokuwa mkalimani pia ni lazima awe amekubali huyu Yesu Kristo kuwa mwokozi wa maisha yake. Huyo ndiye mtu atakayekuwa mkalimani. Si kila mtu kanyaga madhabahuni. Lazima awe mtu anayemjua Mungu na kile anachokalimani anajua ni nini anachokalimani. Maana asiyemtambua Mungu atakalimani vitu ambavyo hatajua ni vitu vya aina gani. Asante.
Ni kweli kwa sababu mkalimani pia anaweza akawa mhubiri kwa sababu
Yeah.
Yeah.
anahubiria kwa wale wasioelewa lugha ya mhubiri mwenyewe.
Wasielewa lugha ya mama.
Aha, ya mhubiri mwenyewe. Kwa hivyo mtazamaji, tutafikia pale, lakini kabla ya kulikunja jamvi letu, labda mchungaji, maneno yako ya mwisho kwa watazamaji.
Sasa naambia watazamaji wetu, tunashukuru kwa ajili ya muda wenu ambao mmetupa na kutusikiza.
Unaweza kuambia kamera ndio ile.
Nawaambia tu wacha Bwana wa amani akawabariki. Na wale ambao mnaendelea kusikia mkifuatilia kipindi chetu, ni kwa sababu ya kuendelea kujua neno la Mungu.
Bila shaka.
Nasema karibuni nyote ili ya kwamba tuungane na hichi kipindi ili ya kwamba tukaweza kufanya ikatembee katika ulimwengu nzima, ili ya kwamba watu wakatambue, kwa sababu unapoangalia wakati tunaongea hivi kuna mtu ambaye hajaanza kujua uwezo huu, lakini anapofika mahali hapa anaanza kumtambua Mungu.
Bila shaka.
Yeah.
Dhehebu ulisema?
Dhehebu langu linaitwa Living Way Church pale Matunda, Matunda Road Block.
Pale Living Way Church pale Matunda, naam, pale Roadblock unapokuwa kwenye barabara kuu kutoka Kitale hadi Webuye, sio?
Yeah. Webuye, yeah.
Mchungaji, maneno yako ya mwisho?
Maneno ya mwisho kwanza ningependa tu kumshukuru Kaka Fred, na pia watazamaji ni vizuri mkafuatilie Kaka Fred katika YouTube, maana kando na pia kufanya Kiswahili kikolee, pia anajali pia makanisa.
Bila shaka.
So tukaweze kumfuatilia katika YouTube, na ni vizuri tukaende mahali pale tutapata maneno mazuri.
Bila shaka.
Na pia ningependa kumshukuru baba yangu ya kiroho bila kumsahau mahali ambapo ananisikiza, Reverend Simon Wafula, pamoja na mama yangu wa kunizaa. Bila mama kunizaa mchungaji pia ungenipata, Noli na Simiyu. Ninajivunia kuwa na watu hao, wamenilea na wamenifikisha mahali ambapo nimefika. Na pia kanisa linaitwa Gospel Explosion hapa Kiminini.
Bila shaka.
Iwapo uko maeneo ya Kiminini na kukaribisha mahali pale, tunaachilia mlipuko wa Injili na tunasukuma watu kusonga mbele. Asante sana Kaka Fred.
Shukran mtazamaji. Kwa hivyo kimekuwa kipindi cha Kiswahili Nyanjani au Mtaani. Basi leo ina tukizungumza na wahubiri au wachungaji hao wawili, mchungaji Mkenya pamoja na mchungaji Nick Roger.
Yeah.
Ukitaka kuwapata wapo labda mtandaoni, wanaweza kukupata vipi ni mchungaji?
Sasa kwangu mtandaoni kwa Facebook utanipata najiita Joseph Mkenya.
Sana sana Facebook, Joseph Mkenya, bila shaka.
Mkenya.
Katika mtandaoni pia
Na vile vile kuna sehemu nyingine?
Na labda katika sehemu nyingine, labda unaweza kuwa unataka kuingia kwenye kanisa langu na unanitafuta, unaweza kunipata kwa nambari yangu.
Bila shaka, no. Wape nambari tu, wape nambari.
Ni namba ni 0707 42 04 67. Hapo ndipo utanipata kwa hiyo nambari.
Na pia ukitaka maombi, sio kureverse call, sio wala kutuma harafa, piga tu moja kwa moja.
Ukitaka maombi, sio kurifas. Moja kwa moja utanipata mahali pale na tutasaidiana.
Naam. Bila shaka.
Yeah.
Mchungaji, labda upatikana vipi?
asante. Katika mtandaoni pia ukienda katika Upande wa YouTube utanipata, ninaitwa Pastor Rogers Mulunda ama Pastor Rogers Naftal. Hapo utanipata na pia utapata ujumbe wangu ambao huwa napatiana kila Jumapili.
Naam.
Na pia namba yangu ya simu, na ninapokupatia TikTok niko pia utanipata pale, naitwa Pastor Rogers Mulunda, utanipata pale.
Pia TikTok pia nimekuona.
Na pia katika mtaala wetu wa Facebook ninaitwa tu Rogers Mulunda, na hilo pia ndo utalipata mahali pale. Na pia namba yangu ya simu ambayo nitawapatia, na hii namba usitume please call me wala kuflash, lakini wapo unataka labda maombi pia nitakupatia katika hii nambari ni 0724200429. Ukipiga hiyo nambari, ukiponyeza, utanipata katika hiyo nambari, na pia tutasaidiana. Wapo uko na maelezo mengi pia ama maswali mengi, ukinipigia tutasaidiana. Na Mungu wa amani awabariki.
Amina. Kwa hivyo mtazamaji, tukutane kwenye video ijayo. Usikose basi kusubscribe na vile vile kutupa maoni yako. Ungependa basi tuangazie kipi, ungependa tujifundishe wapi? Kwa hiyo kwa hayo machache, Mwenyezi Mungu akakupe baraka, sada, mahufira na mbawazi.
Asante.
Asante.